Kazi.
Hiyo nilishasema, nilisema kitu kimoja kwamba mimi naamini ya kwamba hawa ndugu zetu ambao wako kwenye United Opposition wakienda kivyao peke yao bado wanaweza shinda huu uchaguzi. Sisi kama Linda Mwananchi tukienda kivyetu bado tutashinda huu uchaguzi. Lakini hiyo risk hakuna mtu anataka kuchukua. Ya kwamba tunajua the surest bet, you know, you can take chances but then kuna kitu inaitwa sure bet. Sisi tunaamini iwapo tutaingia katika huu uchaguzi kama kikosi mmoja dhidi ya William Ruto, hii uchaguzi inaisha saa 12 asubuhi. Ninakuambia mimi ni mwanafunzi wa Baba Raila Amolo Odinga. One of Raila's biggest regrets, and he used to say it all the time, ya kwamba upinzani uliprolong uongozi wa Moi kwa miaka 10 bila sababu yoyote. Kwa sababu kitu ambacho tulifanya mwaka 2002 ilifaa ifanyike 1992. Ukiangalia kura ambazo viongozi wote wa upinzani walipata 1992, walipata over 60%, lakini kwa sababu ya kugawanya hizo kura, Mheshimiwa Daniel Arap Moi was elected by 34% of the vote. Yes. So he used to say, I wish tungekuwa na the same grace and fortitude that we had in 2002 in 1992. This country would have made very serious progress by now. So in this political environment, me I know that hakuna mtu ambaye tujakwaruzana hapo. Na nilisema tukiwa Kisii kwa matanga ya mamake Richard Onyonka, tumevurugana na hawa watu wote bana boss, wote. Lakini mimi I personally believe that Ruto is an existential threat to the country. He is the worst possible thing. Yani tuamke 2027 tukute ati amerudi ati kwa sababu Sifuna alipata kura yake milioni 2, Matiang'i milioni 2, Kalonzo milioni 2, alafu amepita na Ruto amepita katikati na milioni 4. Itatuuma sana na tutakuwa tumewakosea Wakenya. Kwa hivyo ile jukumu ambayo iko na, unajua kuna watu wanaongea sana.
Yeah.
Watu wanaongea sana wanasema oh, msijiunge. Tunasema kuna tofauti ya kufanya kazi na kujiunga nao. Sijui kama mnanielewa. You can cooperate so that you are able to produce a good team yenye itashinda uchaguzi. And that conversation is not supposed to be an easy conversation. Unaona? Mimi mahali natoka, ulisema Wakisii na Waluhya tunafuatana sana. Wanaume mkikaa hivi chini, eh? Nikwambie Nyakundi pahali ulinikosea ni hapa. Useme Sifuna na wewe siku ile uliniangalia vibaya. Mnaongea kama wanaume na hiyo story mnamaliza, kwa sababu there is a bigger calling, my brother, hapa mbele yenye haitaki. Unajua hii sentiment, kuna vitu zingine, vitu ndogo ndogo ati umekasirika kwa sababu mapua yangu upendi. Hiyo vitu hatutafanya. I have personally sat with Fred Matiang'i. I have sat with him na nikamuexplainia, nikamwambia nchi ambayo mimi nasikia wananchi wakisema wanataka ni hii na hii na hii na hii na hii. Sisi wote tunawezaje tuketi pamoja tuulizane ni nani ambaye anaweza kuleta haya mabadiliko ambaye tunazungumza. Na namba 2, siasa vile nimekuambia ni ushawishi. Siasa ni ushawishi. Huwezi kulazimisha Matiang'i akuunge mkono. Si lazima ukae na yeye chini.
Okay.
Hauwezi kumlazimisha. Na yeye pia anajua lazima atuingize box, atuambie he, hapa na hapa mimi nakubaliana na nyinyi hivi, mimi ningefanya hivi tofauti. Tunapata mwafaka katikati. Lakini kitu ambacho hatuwezi kufanya ni kukataa kuzungumza kama viongozi wote ambao tunaamini ya kwamba William Ruto lazima aende nyumbani.
Kuna trend imekuwa hapa Nairobi.
Naam.
Every senator wa Nairobi amekuwa gavana.
Naam.
Tukianzia na Mike Sonko. Sasa gavana sasa. Gavana Senator Edwin Sifuna anafuata huo mkondo.
Mimi naamini kwamba kuna issues ambazo ni muhimu kutatua kwanza kabla ya kuchagua ni nani atakuwa kitu gani. Mazungumzo haya yote ambayo tumefanya asubuhi, if there is one thing you can take away is that there is a higher calling kurepair hii nchi. Unanielewa? Mimi kwanza najua iwapo uko serikali kuu, shida kubwa ya ugatuzi, by the way Kenya, the biggest threat to devolution is State House and the national executive. Iwapo mko na mtu kwenye urais pale ambaye hakuamini hii katiba, kwanza aliipinga, haamini katika ugatuzi. Mimi najiulizanga sana kama baba angekuwa wa kwanza 2013 kuimplement hii katiba, kaunti zetu zingekuwa zinakaa vile ambavyo zinakaa? I don't think so. Zingekuwa zinakaa tofauti sana. Manake ile shida ambayo tuko naye hapa ni national government imekatalia pesa za ugatuzi. Mimi siwezi piga makofi ati bridge imejengwa hapa ka overpass imejengwa hapa Ngong Road, and yet serikali kuu imekatalia pesa ya RMLF, pesa ambaye inafaa kuenda kwa counties kujenga barabara. Kama tumesikizana kwamba water, forestry, And the others are devolved functions. Why do we have these national government water institutions? Ati sijui Warma, sijui nini. Why do those entities exist? Unakuta kwamba wamechukua hizi fedha zote wamekatalia, na ni kwa sababu they want to be in control ya procurement. Wanataka kukatalia hiyo pesa ndio wakipeana tenda wao ndio wanakula. Unanielewa? So iwapo tungekuwa na mtu ambaye, kwa mfano ingekuwa Raila, angekuwa rais, by now ingekuwa 500 billion inaenda kwa counties. Wacha hiyo 450 tulikuwa tunazungumzia. Number two, even if you are a genius governor, eh? Na hii magavana wanajua mimi wanawatetea sana. Hata ukuwe mtu ambaye we ni mchapakazi aje, huwezi chapa kazi bila kujua pesa itakuja lini na kwa kiwango gani. Sisi kwenye Senate tunapitisha kitu inaitwa disbursement schedule ambayo inasema Treasury ikuwe na release pesa ya counties tarehe 15 kila mwezi. Hawajawahi kucomply na hiyo schedule. Kufikia sasa I think wako 2 months in arrears. Unaona? So unakuta county pia inashindwa hata kuratibu mipango yake, kwa sababu kama hujui kama utalipa mishahara ya watu. Nimeambiwa sijui ni county gani, ni Kisii, hawajalipa mishahara miezi 2. I'm not sure. Kama si Kisii munisamehe, msiseme nimekuja kuaccuse mtu vibaya. But there is a county either Nyamira or Kisii that has not paid workers for 2 months. Now, wewe unaishi hapa Nairobi. Ndugu yangu, kuna landlord atakungojea miezi 2 kama hujalipa. Anatoka wapi?
Lakini unasema tatizo ni hapa juu.
Tatizo ni hapa juu kwa sababu hawaamini katika ugatuzi. Hii pesa ingekuwa inakuja on a timely fashion, haungekuwa na shida ya kulipa watu mshahara. Haungekuwa na hizi stalled projects kwa sababu hujui kama contractors watalipwa ama hapana. So mimi kwa sasa naona kama jukumu langu kwanza ni kukomboa Kenya.
Okay.
Jukumu langu kwanza ni kurudisha Kenya katika reli ya maadili so that hata governor ambaye atachaguliwa hapa Nairobi aweze kuwa bila excuses, aweze kufanyia wananchi kazi.
Tumesikia story hapa nje, Sifuna Kalonzo ticket, Kalonzo Matiang'i ticket, Sifuna Matiang'i ticket.
Naam.
Hiyo discussion inaendelea?
Sisi kumbe hujakuwa ukinisikiza. Kuanzia tuanze umwami, haujakuwa ukinisikiliza.
Nimekusikiliza vizuri.
Tunazungumzia maadili ndugu yangu. Tunazungumzia, tushakubaliana Ruto must go, si ndio?
Yeah.
Lakini ile nchi ambayo tunataka kuona baada ya yeye kwenda ni nchi gani? Haya ndio mazungumzo Linda Mwananchi inazungumza. Sisi mambo ya positions kwanza, sijui unajua kuna World Cup inaendelea sasa hivi. Kwanza lazima tukubaliane on a platform, si ndio? Tuseme day one hii ndio kitu tunaenda kufanyia Wakenya. Tuna mambo ya mauaji haya tunamaliza, tuna disband hivi vitu ya mapolisi ya kunyakua watu, tunataka kulipa hiyo reparations, turuhusu uhuru wa vyombo vya habari, turuhusu uhuru, tumalize ufisadi, tulete wawekezaji wapatie vijana wetu kazi. Once you agree with that, then mnatafuta team ambaye inaweza kudeliver hiyo dream. Na ndugu yangu, bila team unaweza gawa positions. Kama sasa jana tuliona game ya Ivory Coast na
Netherlands.
ilikuwa Netherlands ama Sweden?
Netherlands.
Ah, uko sure? Norway.
No, Norway, sorry, Norway.
Norway. Unaweza panga kikosi ya Norway bila team. Ati wewe utacheza namba hii, wewe utacheza na hakuna team. Unaanza na team.
So what is happening is a team.
What is happening now is the platform, the changes that we want to bring about in the country. Then we look for people who agree with that platform. Then we look for a team that can deliver that platform. Then you assign positions. You can't just start and say, oh, it's not about being president or deputy president. By the way, people don't know that Sifuna is very comfortable in the Senate. It has been the honor of my life to be the senator of Nairobi. Not many people get elected to the Senate. So it is not about these positions. It is about what country do we live in? As a senator of Nairobi, am I happy that my people are being killed in Mathare? I am not happy. This is a burden. Am I happy that every day there is a fire in Gikomba? 90% ya soko imechomeka juzi. Na tunajiuliza, unajua mpaka saa ingine unafikanga mahali unajiuliza, hata kama ni kusema ati unatuma support ama hata unatoa statement kusema pole. How many times like unatoa statement daily kuomboleza mtu ameuawa na serikali? Na ndio maana tunajituma tunasema si tumalize tu hii mambo basi. Tumalize tu hii mambo.
Kwa hiyo mambo ya compensation, jana court imeleta another confusion that kwamba wale waliotekeleza hayo maovu wao ndio wawajibike, sio kutumia tax ya mwananchi kulipa.
Sasa ndio nakwambia niliona hiyo na ni kitu kizuri kwa sababu hii mambo ya kujificha ndani ya serikali imekuwa ni kitu kibaya sana. Wewe unaua mtu na tukikuambia usiwaue unaendelea kuwaua, lakini saa ya compensation ni pesa yetu unatumia.
It is very unfair. Ni tax ya hao wazazi ya hao watoto umeua, ndio tena unarudisha, unasema umewacompensate. Na kitu ambacho sisi tunataka na tumekuwa tukishinikiza ni kwamba maisha ya binadamu is not replaceable na pesa yoyote, na ndio kwa maana tunasema hata kabla ya hiyo compensation tunataka justice, tunataka haki itendeke. Wale maafisa ambao wametumia mamlaka yao zaidi, kwa sababu hiyo ndio mahakama imesema jana that if you act outside your mandate or in excess of your mandate as a government officer, you should be held liable personally. Eh? It's not in all instances, it's just when you act outside your mandate or in excess of your mandate. Unaona? So these are the conversations we want to have, my brother. Not who is going to be president. We want to stop this nonsense. We want Kenyans to live in peace. We want people to be alive. Waone watoto wao wakienda shule, wakipata kazi, maisha yao ikibadilika. Eh? Tunataka kuleta haki. Unajua walikuwa wananiambia jana usiku huko Kisii, watu wanalia sana, wanasema Sifuna, majani chai ya Kisii kwani ilikosea nini watu? Kwa sababu wenzao wakikula bonus ya 20 huko 40, wao wanakula 11. Hey, yani wanauliza kuna nini? So ukikaa na wale wadau wa sekta ya majani chai kwa mfano, watakuambia ile macartel iko pale. Ile macartel iko pale, if you don't deal with those people, the farmer will never see the benefit of their sweat. Eh? Wanauliza mbona hakuna referral hospital Kisii, the entire Gusii region, why? Eh? Na unakuta kaunti zingine, na sitazitaja, mnajua, wako na mbili. Eh? Wako na tatu. So Wakisii wanajiuliza wao walikosea wapi? So ukimaliza hiyo shida ambayo iko hapa katikati, wananchi wetu wataona tofauti katika maisha yao, and it will not matter who is the president. People just want to live in a country that they are proud of, that is fair to everyone.
Okay.
Yeah.